Wewe usifanye kazi yangu kuwa ngumu. Hii ndo maana halisi ya mti mkavu huwa uchimbwi dawa. Naitwa Mgalu, mzee wa Mtekenyo. Ndo kwanza kazi imeanza.
Maua, kipenzi changu, nadhani unafahamu swala ambalo nimekwambia kuhusu mimi kukuoa wewe, na of course nahitaji kukuoa, na ndio maana kwa upande wangu nimeshaongea na mama na kila kitu anakijua. Lengo kabisa kwamba nikuoe, japokuwa sijamwambia ni binti gani ambaye nataka kumuoa, lakini anajua kila kitu.
Kwa hiyo unamaanisha umeongea na mamako mzazi?
Hapana, sio mama yangu mzazi. Hapa namaanisha ni mama yangu mdogo. Yeye ndo alionilea, na nilipomwelezea hili jambo hakuwa na kinyongo hata kidogo, kwa sababu ananisapoti kwa kila hali. Kwa hiyo ningependa hata wewe pia uzungumze na familia yako ili mali jambo hili liwe kwa haraka zaidi, kwa sababu si unajua nina kiu kukuta mke.
Mimi nashukuru sana kwa kunipenda na kwa kufanya maamuzi ya kutaka kunioa. Ila hakuna shida, mimi nitaongea na familia yangu, nitaongea na kaka yangu, nimweleze hili jambo ili aniruhusu tuweze kuoana.
Hebu kwanza, kaka yako tena? Mimi nikajua nazungumzia swala la wazazi, baba, mama. Vipi tena kaka?
Nimesema kaka yangu kwa sababu yeye ndo amebeba nafasi ya wazazi na kila kitu chochote kinachonihusu mimi yeye ndo anahusika.
Oh, kumbe. Basi sawa, hakuna shida. Kama wazazi wamempa dhamana ya kukusimamia kwa kila kitu, hakijaribika kitu, maana ni sehemu ya familia pia. Kwa hiyo basi fanya haraka, zungumza na kaka na akupe mrejesho mzuri ili tuweze kulifanikisha hili jambo, kwa sababu nina kiu kwelikweli ya kukuta mke na ukae nyumbani kwangu.
Hamna shida, mtarajiwa wangu. Mimi naamini kaka hawezi kukukataa wewe cha upole.
Wewe.
Nahisi upweke sana. Daracho sijui hata uko wapi. Umetoweka tu ghafla, hata sielewi. Sijui hata umeelekea wapi au umekutwa na nini ndugu yangu. Swala linaniumiza sana. Simu zake napiga hata hapokei, agusi. Kinachoniumiza zaidi na kunishangaza, mbona sasa hivi hapatikani kabisa? Ngoja nikaongee tu na mama tena, huenda hata akanisaidia cha kufanya. Naumia sana, ila tu basi.
Amina. Udugu wangu. Amina. Udugu. Udugu.
Shem, samahani. Nikuja hapa kumwangalia udugu wangu. Sababu nimetoka nyumbani huko, nimemwangalia hayupo. Kwa hiyo nikajua moja kwa moja atakuwa tu hapa Kilingeni anakuja kusaidia saidia kupika dawa. Kwa hiyo nimekuja hapa kumwangalia udugu wangu. Yupo.
Hivi wewe, mara ya mwisho nilikwambia nini wewe na wale ndugu zako?
Mimi nimekuja tu kumchukua, tunaenda hapo, hatuendi hata mbali Shem. Tunaenda tu hapo kwenye shughuli.
Unajua nyinyi ndio mmemfanya yule mwenzenu amekuja kuchukua hela zangu za kilinge kaenda kukopesha. Sasa nisikilize. Naomba unisikilize kwa makini. Usije ukaifanya jamii yote inayonizunguka mimi ije kuniona kingomera mbaya.
Lakini Shem, tunaenda tu hapo kumtunza shoga yetu na kishughuli chake. Tunawahi kurudi, hata tufanye mambo mabaya.
Aha. Unaenda kumtunza sio? Hebu angalia yale mapapai. Unavyoangalia yale mapapai, ni papai gani saizi yako wewe? Sikiliza nakwambia. Naomba muachane na mke wangu. La sivyo nitawajaza matumbo wote.
Lakini
Lakini nini? Pumbavu wewe. Nipeni kisu changu nikale nyama nyama nyama.
Lakini sisi tulikuwa tuende kufanya kitu kibaya Shem.
Nyama nyama ya mbuzi, nipeni kisu changu nikale nyama nyama nyama.
Shem. Shem.
Nyama nyama ya mbuzi, nipeni kisu changu nikale nyama nyama nyama. Nyama nyama ya mbuzi, nipeni kisu changu nikale nyama.
Huyu shoga yangu nilikuja mpaka kwenu, nikaita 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 bila mafanikio, nikaangalia sikumkuta mtu yeyote, nikamwambia niondoke.
Oh, pole sana rafiki yangu. Ni kweli nilitoka, niliagiza kidogo hapo chini, na mbona nyumbani nilimwacha mama.
Kiukweli sikumkuta mtu yeyote, nikamwambia niondoke.
Kwa hiyo ndio umekuja tuongee kuhusu lile jambo letu?
Ah, sio shoga yangu, maanake jambo lishakaribia, ni mambo lele lele huko kama naona.
Ah, basi sawa rafiki yangu, tukaongelee nyumbani basi. Shoga yangu, hebu niambie, kwani hiyo shughuli ni lini?
Shoga yangu, bado tu wiki 2 niolewe.
Na hiyo sare imesimama vipi?
Kuna kijola na kitambaa, ila kwa wewe nitakupatia bure, ila sasa unatakiwa tu 20 tu wa kuwapa.
Yaani hapo shoga yangu utakuwa unanipa mtihani mkubwa sana.
Siwezi kufanya hicho kitu ambacho wewe unataka mimi nikifanye. Yaani mimi nitoke hapa nikasambaze kijola, siwezi shoga yangu. Kwa jamii ya sasa hivi wanavyokitafsiri hicho kijola ni kama ni nguo ya wauni. Yaani kwa namna ya watu wanavyokivaa hicho kijola inaonekana ni nguo ambayo haina staa wala heshima. Kwa hiyo wewe mimi huwezi kunivalisha kijola chukuchuku nije kwenye shughuli. Sitoweza shoga yangu. Mimi nimelelewa kwenye maadili ambayo yanastahiki na yamenyooka. Kwa hiyo basi mimi nitachukua kitambaa, lakini nitatengeneza vazi langu la heshima ndo nitakuja kwenye shughuli. Ila kwa kijola shoga yangu sitoweza. Shoga yangu mimi nitakuchangia tu pesa ya kitambaa na nitashona vazi langu la heshima tu, nitakuja kwenye sherehe. Hata mama yangu pia nitamshawishi, atachukua kitambaa, tutakuja wote kwenye sherehe yako. Lakini kwenye kijola hapo sitoweza. Na kwa kukuhakikishia hili, niingie ndani nikakutolea pesa yako uende nayo.
He, nimekuwa hayo. Mbona nitakuja sisi naonekana malaya? Naonekana changu doa, najiuza. He, muone. Na kwa pesa yako sitaki wewe niachie unavyoelewa. Muone, baki na pesa yako.
Ummy mdogo wangu, hivi kwa nini dada yako Recho anakosa ustaarabu? Maana Amina amemkopesha na mimi nilikopo shahidi, naona kabisa, lakini mpaka leo anamzungusha, hataki kulipa hela ya watu. Hivi kwa hiyo huo ni ustaarabu ndugu yangu? Huo sio ustaarabu kabisa. Na alafu tumekuja na kwenu mara kadhaa, mimi pamoja na Amina hatujamkuta. Tunapiga simu yake haipokelewi, mara haipatikani, hata havieleweki. Hebu basi mwambie dada yako, maana sisi tunashindwa kuelewa.
Samahani sana dada yangu. Yaani hapa unavyoniona mimi mwenyewe nishamtafuta sana Darecho. Yaani nimemtafuta bila mafanikio, na sio kumtafuta tu hivi. Tushapiga sana simu zake, simu inaita bila mafanikio. Na majuzi tu hapo tumerudia tena kupiga simu, lakini simu haipatikani. Yaani simu haipatikani. Yaani hatumpati kwa simu wala tusikii skendo zozote kuhusu Darecho. Na mbona mara ya mwisho aliaga kuwa anaenda kwa Amina kulipa hiyo pesa. Basi kuanzia hiyo siku ambayo alisema anaenda kulipa pesa mpaka leo hajarudi. Aliaga kuwa anaenda kwa Amina, yaani mpaka leo hii hajarudi wala sijasikia skendo yoyote kuhusu Darecho. Yaani tushamtafuta mpaka tumechoka. Sasa hapa tunachofanya ni kwenda tu kutoa taarifa polisi basi.
Mimi sitaki kujua ndugu yangu kama mtaenda polisi kumtafuta au kama mmemficha ili asilipe deni, mimi sijui. Ila ngoja sasa nikwambie, dawa ya deni ni kulipa, sio kukimbia. Kwa hiyo nakusisitiza, ukimuona umwambie alipe deni la watu.
Kuna jipya gani? Maana wewe kuja nyumbani kwangu mpaka ujisikie.
Hamna kaka, majukumu tu.
Ubize. Kama usingekutana na mimi njiani na ukafika nyumbani usinikute, ingekuweje? Maana hata simu hujanipigia.
Kaka bwana, mimi najua kabisa wewe ni mtu wa kukaa nyumbani. Kwa hata ningekuja najua ningekukuta tu.
Mimi dhumuni langu la kuja kwako nilikuwa nataka nije nikupe taarifa. Kama unavyojua kaka yangu, mimi umri sasa hivi unaenda. Mimi nimepata mwenzangu, ameniambia ananipenda na mimi nimempenda, na pia akaniambia yupo tayari kuja kujitambulisha kwenye familia yetu. Na mimi nikaona sio mbaya ili nije nikwambie kaka yangu ili kutubariki.
Huyo kijana anaishi wapi?
Anaishi Kinondoni.
Sawa. Mimi nitafanya utaratibu wa kukutana naye na nitakuletea majibu kwamba anafaa kuwa mumeo au hafai baada ya uchunguzi wangu.
Kaka bwana, sasa utakutana naye aje? Mimi hata sijakutambulisha kakaangu.
Tumeshakutana na umeshaniona na umeshanipatia taarifa, hivyo we nenda nyumbani.